Rama, Bwana DCC wetu, County Security Team, our Sub-County Administrator Bwana Cyrus, Bwana Kirui, Mheshimiwa kule Barut na wananchi wote, hamjambo. Hamjambo. Bwana asifiwe. Leo niko na furaha sana kwa sababu ya kufika mahala hapa, na hii ni mara ya pili katika muda wa wiki tatu, kwa sababu 3 weeks ago ama 2 weeks ago tulikuwa pale katika CDF headquarters Mheshimiwa Rama alipokuwa anapatiana basari, na tukaweza kuwa na nafasi nzuri kwa sababu Mheshimiwa alipatia nafasi kuleta yale maneno ambayo kwa ametuambia iko na inasumbua watu hapa Nakuru West. Alikuwa ameambia governor, naye governor kanituma, kwa sababu mimi ni waziri wa biashara, utalii na utamaduni, na katika biashara nafikiri ndio naguza watu wengi wa hapa Kaptembwa ama Nakuru West. Siku hiyo tulikuwa nimekuja kwa sababu ya soko lenu ambalo liko hapa tu Kaptembwa, hapa nyuma ya Menengai Oil, na kuna watu wa biashara ambao wanafanyia laini hii mpaka huko mwisho, wakiongozwa na chairman wao anaitwa George. Walikuwa wametuomba tukuje tuweze kuongea na wanabiashara tuone vile ambavyo tunaweza kuactivate soko hiyo ya Kaptembwa. Na nafurahia sana kwa sababu nilikuwa na nafasi nzuri sana ya kukutana na wamama na vijana na pia hata wazee ambao wanafanya biashara kule, na kuna mambo ambao waliniambia wangependa fanyike ndio tuweze kuwa na soko hapo. Na sasa hivi mimi nilienda kupelekea governor hiyo maneno yote, na kuna mambo tunafanya, na najua very soon tutakuwa na soko nzuri sana hapo Kaptembwa. Na hiyo soko ni mzuri kwa sababu iko na shades, iko na choo, iko na maji. Ni mambo tu kidogo kidogo inafaa ifanyike ndio soko ikuwe operational. Kwa hivyo watu wa Stima Line, wale ambao wanafanya line hiyo ambao wako na wasiwasi kwa sababu ya hii location ikuwe inafanywa hapa, wasikuwe na wasiwasi. Serikali ya gavana wetu Susan Kihika inazidi kuwashughulikia. Nikiwa pale pia nilikuwa na nafasi ya kukutana na vijana na wamama na pia wazee, na tukaongea kuhusu mambo ya vikundi, haswa wale ambao wanafanya biashara. Na nakumbuka siku hiyo nilikutana na vijana ambao wanafanya pia kazi car wash, na tukakubaliana waende ofisi ya Mheshimiwa Rama walete certificate zao, wale ambao wanajihusisha na biashara, whether nyinyi ni vijana, whether nyinyi ni wamama, hata wazee. Kuna pesa gavana wetu Susan Kihika ameweka, inaitwa Wezesha Biashara Fund. Wezesha Biashara Fund, gavana wetu ametenga milioni 100. Na juzi hii wiki on Thursday, gavana wetu aliweza kulaunch hiyo pesa, na tunapatia SACCOS. SACCOS ni wale ambao watu wamejiunga vizuri katika kikundi, ambao wamekuwa wakifanya kazi ama biashara pamoja, ambao wamekuwa wakisave, ambao wamekuwa pia kufanya mikutano yao kulingana na kuzingatia sheria ya cooperatives. Na nashukuru sana kwa sababu hata pande hii Mheshimiwa Rama na Nakuru West kuna wanaitwa Next West Riders, watu wa bodaboda waliweza kuja pale na wamepewa 1.9 million. Kuna watu wengine wa muungano wa wanavijiji ambao pia walikuwa pale na wamepatiwa 4.5 million. Ninataka kuomba hivi watu ambao wanafanya biashara hapa Nakuru West, kama nyinyi mnauza mboga, kama mnauza nguo, wale ambao wanafanya biashara pia ya car wash, wale vijana ambao wako na biashara tofauti tofauti, ninaomba kulingana na ile biashara ambayo mnafanya mkuje pamoja sasa kama vikundi. Mkiwa na biashara ambayo mnafanya, kama for example mnafanya kazi ya soko hapa na mko na kikundi chenu na mnafanya biashara ambayo inatambulika na serikali, na pia mko na certificate ile ya social services, certificate ya social services, na ikuwe ni certificate ambayo ni well updated. Mkuje hapo kwetu katika the trade department, lakini Mheshimiwa Rama amerahisisha mambo, ametuomba tukuje hapa, ametupatia nafasi hapa, tukubaliane ni siku gani mtakuja, tukutane na viongozi wenu, hata kama ni chairman, treasurer na secretary, tukubaliane ile masharti ambayo mnafaa mkuwe mmekutana nayo, alafu mara moja tuonyeshe ile barabara ambayo mtafuata. Na hii pesa ya county inatolewa kwa ushirikiano wa County Government of Nakuru na KCB. Hii pesa nataka nirudie tena. Hii pesa inatolewa kwa ushirikiano wa County Government of Nakuru na KCB. Kwa hivyo kama nyinyi mko na kikundi ambacho kiko registered, ambacho mmekuwa mkifanya mikutano yenu, mmekuwa mkichanga, mmekuwa mkikutana kama watu wa chama moja kwa muda wa mwaka mmoja na hata zaidi. Kuna wengine wamekuwa miaka mingi sana, lakini kwa muda wa mwaka mmoja hivi ni vizuri mkuje, tutakubaliana siku ni gani na Mheshimiwa Rama, mkuje hata kama si wa kikundi yote, tunaweza toa viongozi, sababu ni Kaptembwa for example, tutoe vikundi, mtoe viongozi wa vikundi wakuje pale tuweze kuwazungumza nao. Na pia ni vizuri mjue ya kwamba hii pesa inatolewa katika riba ambayo ni nafuu sana. Hii pesa ya vikundi iko na riba ya only 8%. Riba ni interest. Sasa hivi ukienda bank, utakuta bank ukichukua shilingi 100,000, kama kikundi wakichukua shilingi 100,000 wanarudisha na shilingi maybe 20,000 juu yake. Lakini hii ya county ambayo tumeshikiliana na KCB, hii ukichukua shilingi 100,000 mnalipa na shilingi 8,000 peke yake. Kwa hivyo inamaanisha hata mkichukua pesa hiyo kwa mwezi, kwa mwaka moja, mkipasua pasua mnaona hata mnalipa less than 10,000 kwa kila mwezi. Ukienda kwa Shylock, wale ambao mnafanya biashara, Shylock akipatia pesa yake mwezi moja ni interest ni 30%. Mwezi moja Shylock akikupatia shilingi 10,000 mwezi moja unarudisha na shilingi 3,000. Lakini ukienda kwa kikundi kama mmejipanga, hiyo pesa ni hata mnakuta iko very low na iko very affordable. Na hivyo ndio tuliomba wakati gavana wetu alikuwa anakuja kuomba kura zenu, aliwaambia atawatengenezea mazingira bora, atawatengenezea nafasi mzuri, especially wale ambao wanaendelea na biashara ambao wanasumbuliwa na capital, atawasaidia pia na pesa ya biashara. Na hiyo ndio maana gavana wetu Susan Kihika ameweza kutenga milioni 100 asaidie watu wa Nakuru. Juzi tulipata vikundi ambavyo vilichukua pesa Nakuru West, zilikuwa tu ni vikundi only 10. Lakini ninaona kuna potential na pengine mko mmepata hii habari, na wengine pengine walisema ni uongo, kwa sababu wengine walikuwa wanasema kuna siku hii pesa ililaunchiwa pale Nyayo Garden na haikusaidia watu. Lakini sasa nataka kuelezea kwamba hii pesa iko na iko katika KCB. Na pia gavana wetu ako na mpango mzuri sana. Tunataka vijana mfanye namna hii. Mkishajipanga katika vikundi zenu, next financial year tunataka tugeuze vikundi zingine zikuwe hata companies. Companies ambazo zinaweza fanya biashara na serikali kwa mambo ya supplies. Nimesikia Mheshimiwa Okiki anasema, sijui kama ako hapa, anasema kuna pesa ya vijana inatengwa kwa budget. Hakuna pesa ya vijana inatengwa kwa budget. Pesa inatolewa tu ya biashara ama ya kazi. Ni nyinyi vijana mjipange muweze kufanya biashara na county. Vijana mjipange muweze kufanya biashara na national government. Mtajipanga namna gani? Mkiwa kama kikundi na mmekuwa tumewatembeza hiyo safari, tumewageuza kutoka kuwa kikundi mumekuwa kampuni. Mkiwa kampuni ni rahisi sana sana kufanya kazi na serikali, kwa sababu mkiwa kampuni tutawasaidia pia. Tumeamua kama Department of Trade, Governor wetu Susan Kihika ametupatia ruhusa tusaidie vijana tuwageuze into companies, na hizo companies tuweze pia wakishapata ile LPO, mkipata kazi kama ni ya milioni 1 ya kufanya kujenga pengine soko, mnapatiwa capital ya kufanya hiyo kazi, kwa sababu kama kazi umepewa shilingi milioni 1 inamaanisha capital ni shilingi 500,000 ama 400,000 hivi. Kwa hivyo kama Department of Trade, chini ya hiyo pesa ambayo governor wetu ametupatia, tutakuwa tunasaidia vijana wanapata pesa ya kwenda kufanya hiyo kazi. Mkishafanya kazi, mkishalipwa na county ama national government, mnarudisha ya loan, mnaenda na faida yenu. Hivyo ndio governor anataka kuempower vijana. Na ninataka msikie vizuri vijana, kwa sababu saa zingine information inakuja na wakati mwingine pengine hamutilii maanani. Nataka hii iwaingie sana, especially wale ambao hawana vikundi, pia muweze kuform vikundi. Kuform kikundi ni rahisi sana.
Unaweza form kikundi even in 3 days time. Hapa kuna watu wanaitwa kina Waingo. Nakumbuka kuna siku moja walikuwa wanatafuta hiyo certificate ya vikundi kwa sababu kuna biashara fulani walikuwa wanataka kufanya huko City Stage. Tulichukua tu siku 3 na wakapata certificate. Kwa hivyo hata kama nyinyi mko kwa kikundi kama vijana, tafadhali mjue ile process ni rahisi sana ya kupata hiyo certificate from the social services. Na siku hizi unaenda pale Huduma Center unapata hiyo certificate. Kwa wale ambao wako na vikundi na pia wangependa kuwa SACCOS. SACCO ni kubwa kuliko kikundi, na pia SACCO inapata pesa nyingi kuliko kikundi, kwa sababu kikundi inapata between 50,000 to 200,000, lakini SACCO inapata from 500,000 to 5 million. Na ndio nimewambia muungano wa wanavijiji walipata 4.5 million. Kuna wengine kutoka Subukia walipewa 5 million. Kuna wengine pia walitoka Olenguruone walipewa 5 million. Hawa ni SACCO kubwa sana, wanafanya kazi ya maziwa, na pia Subukia huko ni Suka SACCO inafanya pia kazi ya maziwa, value addition. Kwa hivyo nyinyi watu ya town, Nakuru East na West, pia mtake advantage ya hii pesa na pia mjigeuze. Vikundi pia vinaweza kuwa vikue pia kama SACCO, lakini inalingana na ile msingi ambao mumeweka na pia ile discipline ambao mumeweka na pia vile ambavyo mnaweza kumobilize members wenu. Lakini kwa sasa wale ambao wako na vikundi wajue tuko tayari na hiyo pesa. Wale ambao wako na SACCO, hiyo pesa inatolewa at an interest rate ama riba yake, riba ya Cooperative Revolving Fund ni only 6%. Hiyo inamaanisha mkipewa milioni 1 mnalipa tu na shilingi 60,000. Milioni 1 inazaa shilingi 60,000. Kwa hivyo hiyo ni pesa mzuri sana ambayo inasaidia watu ambao katika SACCO. Na mtaniambia kama mko na SACCO na kama mko na vikundi. Lakini ningependa mjue kwamba mheshimiwa wetu Arama ametoa ofisi yake hapa juu, tuweze kuitumia kama ofisi ambayo tutatumia kumobilize watu wa Nakuru West. Na hii pesa ndio mtofautishe, hii ni pesa ya loan, hii si pesa ya bure, ni pesa mkikopa mnalipa. Kwa hivyo ni vizuri mjue hivyo. Kuna ingine inasikia inaitwa empowerment. Hii sio hiyo empowerment, hii ni pesa ambayo inatolewa kwa ushirikiano wa county government na pia KCB. Na KCB wametupromise hivi, tukilipa hiyo pesa na uaminifu wataongezea kiwango zaidi. Na pia gavana wetu Susan Kihika amesema pia tukizidi kulipa hiyo pesa na tuhitaji pesa zaidi, ataongezea katika bajeti ya county, aongezee hiyo pesa hata ikuwe milioni 200 hata milioni 300, ili tuweze kusaidia watu wetu ambao wanafanya biashara hapa Nakuru Town West. Ndio watu wasiseme County Government of Nakuru haifanyi kazi ama County Government of Nakuru haiwasaidii. Ningependa mjue hivyo, na kama kuna swali ningependa sasa tujipange tukuje hapa, hata kama ni next week on Thursday ama Friday, tukuwe na siku ya kuhamasisha wa viongozi wa vikundi kuhusu hii pesa ambayo inatolewa. Bwana Nyandika, Mheshimiwa Arama ametusaidia sana, ni yeye amekuwa contact person kwa mambo ya vikundi hapa Nakuru West. Wale ambao mko na certificate mupelekee Bwana Nyandika, hapo ndio anachukua certificate ili aweze kutuitia uongozi wa hizo vikundi tuweze kuwafundisha kuhusu mambo ya County Enterprise Fund ambao gavana wetu Susan Kihika ameitoa kwa watu ambao wanafanya biashara. Asanteni sana, tumefurahi sana kukuja hapa siku ya leo, na ninataka watu wa Nakuru West, you take advantage of this money that has been given out by Her Excellency Governor Susan Kihika. May God bless you and happy Madaraka Day.